Bwana, siku ya leo mnyama kwa mara ya kwanza baada ya takribani miezi kadhaa uwanja umefunguliwa, lakini njano na kijani pia hazijakosekana, na ni shabiki maarufu Movich yuko hapa. Nini hasa kimemleta siku hii ya leo kushuhudia burudani ya soka kutoka kwa Simba Sports Club?
Mechi kubwa sana. Ufunguzi wa mashindano makubwa kama Super Cup lazima niwepo kuangalia, kwa sababu nisingekuwepo ningeusaliti sana nafsi yangu, kwa sababu vitu kama hivi tunaangalia mashindano makubwa kama ya kombe la dunia, mashindano labda ya UEFA kwenye fainali. Umeona namna ambavyo show ya international ilivyofanyika. Kwa hiyo maandalizi yote ambayo yamefanyika, wageni rasmi waliokuwepo, mtu kama Arsene Wenger blaza, tulikuwa tunamwangalia kwenye kideo enzi hizo, lakini leo umepata nafasi ya kumuona live. Lakini kuna marais kibao wamekuja, rais wa Zanzibar, lakini rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani na Afrika. Kwa hiyo ni siku ambayo ya kihistoria kwa watu wa mchezo. Haijalishi ni huko upande gani, lakini kama unapenda mpira basi siku ya leo ni siku maalum sana.
Pengine mchezo wa leo ingetokea ndo Yanga anacheza na Al Ahly, kwa aina mchezo ulioshuhudia dakika zote 90.
Yes.
Kwa tathmini yako fupi, ungekuwa mchezo wa aina gani?
Ungekuwa pia mgumu kwa sababu uwekezaji wa Al Ahly wameangalia namna ambavyo wamemchukua Tau, wamewekeza, lakini hata sisi pia unajua tuna mchezo katika kombe la kimataifa, tunaye katika kundi. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa mara mbili. Unakuja unapata burudani, unakuja kupata uzoefu mpya kwa ajili ya michuano hii mipya, kwa sababu msimu ujao tutaingia sisi kama Yanga, lakini tunakuja kumwangalia ubovu, udhaifu wa Al Ahly uko wapi, ili tunapokuja kucheza naye basi angalau tuwe tumepata njia za kupita. Kwa hiyo kwangu mimi hata angecheza Yanga bado mechi ingekuwa ni ngumu sana, kwa sababu nature ya mashindano haya mzee, hakuna mtu ambaye anataka kupata aibu mbele ya marais ambao wamekuja hapa, mbele ya wageni rasmi ambao wamekuja hapa. Kwa hiyo so far nitoe tu credit kwa Simba kwa kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri kwa namna ambavyo matokeo ameweza kuyapata. Kwangu mimi ninawapa credit sana.
Jumatatu unakuja hapa kwa Benjamin William Mkapa kwa takriban baada ya miezi kadhaa hivi kupita. Lipi la kuwatahadharisha Azam FC?
Mechi ngumu sana, Mzizima Dabi hiyo inaitwa. Azam FC wana kikosi kizuri, Yanga pia wana kikosi kizuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo wanaenda kukutana na watu ambao hata misimu iliyopita tulikuwa tukipata ushindi kwa tabu sana. Azam akicheza na Yanga inakuwa soka nyepesi. Umeona hata katika nusu finali kule Tanga tulishinda, lakini ilikuwa lazima tuongeze kasi zaidi. Yaani kuna gia fulani unaiongeza juu ili kupata. Kwa hiyo Jumatatu ni mechi ambayo kwanza tunarudi katika uwanja wetu ambao tumeuzoea, uwanja mkubwa ambao mashabiki tulikuwa tunapata tabu sana kwenda Chamazi pale. Angalia ule uwanja wa Chamazi ulikuwa mdogo mfinyu, lakini wanakuja kwenye uwanja mkubwa sana. Kwa hiyo ni game ambayo niwaambie tu mashabiki wa Yanga wakusanyike kwa wingi ili kuja kuisupport klabu yao siku ya Jumatatu tuweze kupata ushindi. Kama tunaweza kumfunga Azam basi ni nafasi nzuri zaidi ya kwenda kutetea ubingwa wetu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.